Ni jinsi gani masahaba walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapo tutazungumzia kuhusu mapenzi ya masahaba kumpenda Mtume. Na hili neno mapenzi ni neno zito katika ulimwengu wetu wa leo, ambalo kwa kukosekana kwake ndo dunia imekuwa haina amani. Kalima alhub ni kilma aziza ambacho leo usingeona dunia imechafuka isipokuwa mapenzi ya kweli yamekosekana. Nchi imeharibika, mapenzi hamna. Nyumba zimeharibika, mapenzi hayapo. Ofisi zimeharibika, ghabat kalimatul hub. Hata katika njia zetu na maskani zetu na vikao vyetu vyote vimeharibika, vimechafuka, kwa sababu yale mapenzi ya hakika ambayo yanatakiwa yawepo hayapo. Lakini siku yalipokuwepo, ulimwengu wote ulikuwa na amani, na wanashuhudia hayo wasiokuwa Waislamu. Mwandishi wa Ireland George Bernard Shaw anasema lau anna Muhammad ibn Abdullah, anazungumza mwenyewe, anasema ingelikuwa huyu Muhammad mwana wa Abdallah mtume wa Waislamu, bainana fi hadhihi alayam, angekuwepo katika siku hizi ambazo sisi tunaishi, la halla mashakila alalami kullaha, angeyatatua matatizo ya ulimwengu mzima. George Bernard Shaw anakiri hivyo mwenyewe, anasema I have studied him, nimemsoma, nimemuona Muhammad, a wonderful man. Anasema ni mtu wa ajabu kabisa, mtu wa miujiza, mtu ambaye sijapatapo kumuona. Kisha alikuwa anasema mbele ya maneno haya, kwa mawazo yangu mimi George Bernard Shaw, huyu Muhammad ibn Abdullah, he must be called a savior of humanity. Yeye ndo ana haki ya kuitwa mwokozi wa wanadamu. Yeye ndo ana haki ya kuambiwa yeye ndo savior, mwokozi wa watu, kwa sababu wamemuona. Ingekuwa huyu anaitwa Abubakar au Ali, ungesema ni Muislamu anamfagilia mtume wake. Lakini George Bernard Shaw ameishi katika karne ya 19, huko anamzungumza nani? Muhammad ibn Abdullah. Ni kwa sababu tu hili neno alhub ameliona kati yake na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim. Neno hili ndugu zangu Waislam ndilo lilofanya mpaka jani ukaliona limeweza kulala juu ya jani lingine. Anasema mmoja katika wanachuoni wa ijtimaa, laula alhub lama taallaqa ghusnun ala ghusn, kama sio mapenzi usingeweza kuona jani au branch imelala juu ya branch nyingine na ikairuhusu kufanya hivyo. Mapenzi mpaka kwa majani na miti na vitu vingine ambavyo havina akili kama wanadamu. Lakini kilipokuwa kimekosekana kilima hiki kwa binadamu, au kipo lakini kipo kiujanja ujanja, kila kitu kimekuwa kibaya. Basi mshairi anasema hadhi dhunubi fil wara kathurat walaysa li amalun fil hashri yunjini waqad ataituka bitawhidi yashabuhu hubbu nabii wa hadha alqadru yakfini. Anataka kueleza nini thamani ya mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema haya madhambi yangu ndio ninayoyaona yako mbele, kathurat, yamekuwa mengi, tena madhambi hayana hesabu, siwezi kuyakumbuka mengine. Dhunubi fil wara kathurat. Kisha anasema walaisa li amal, na sina mimi amali yoyote ambayo naweza kuringia kwamba fil hashri yunjini, itakwenda kuniokoa kesho amama almahshar, siku ya Kiyama. Lakini ana hope, anasema waqad ataituka bitauhid, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekuja kwako na kilma cha tauhid cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Waqad ataituka bitauhidi yashabuhu hubbu nabii, hii tauhidi yangu iko pamoja na kumpenda kwangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha alqadru yakfini, na kiwango hiki kinitoshe na kitanitosha, kwa sababu nampenda Mungu na mtume. Kwa ajili hiyo basi, sahaba ridwanullahi taala alaihim, tutawaeleza baadhi ya masahaba vipi walivyokuwa wakimpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ni kitu ambacho kinatoka katika moyo wa mtu, na mara nyingi sana ndo sababu ya mtu kumtii mtu, na ndiyo sababu ya mtu kumfuata mtu, na ndiyo sababu ya mtu kumtekelezea mtu yale anayoyahitaji, kwa sababu tu kuna mapenzi. Na hii ni picha ambayo mara nyingi sana unaiona kutoka kwa mzazi mbele ya mtoto wake, au mtoto mbele ya mzazi wake, kutoka kwa mke mbele ya mumewe, au mume mbele ya mke wake, kutoka kwa rafiki mbele ya rafiki yake, na mifano hiyo. Kinachowafanya wakawa pamoja, wakasikilizana, wakatumikiana kwa yale wanayotumana, ni kwa sababu tu kuna mapenzi kati yao. Akiwa naye anafurahika, akiwa hanaye anahuzunika, na maneno anayoyasema mbele yake ni maneno mazuri ya kutia tamaa, ya kufurahisha, sio ya kuchukiza. Kwa hiyo kwa kadri ya vile unavyopenda ndo kadri ya ukaribu unavyokuwepo, na kadri ya vile unavyochukia ndo kadri ya ule umbali unapatikana. Ndo wenye kusema kasema, biqadri alhub yakunu alqurb, kwa kiwango cha mapenzi utakachotoa ndo ule ukaribu unaupata. Wa biqadri alwidad yakunu alimdad, na kwa kiwango cha yale mapenzi unayoyatoa ndo mtu anaweza kukumiminia kila kile ambacho kinaweza kuhitajika. Kwa hiyo lengo la kuzungumza mapenzi kwa kweli ni kitu kikubwa ambacho leo kimekosekana. Ndio maana tunakuwa wavivu labda wa sala, tunakuwa wavivu wa funga, tunakuwa wavivu wa darsa, tunakuwa wavivu wa kusoma Qur'an, tunakuwa wavivu wa kutekeleza matekelezo mengi ya kidini, kwa sababu mapenzi hayapo. Bilhub kullu shay'in yahun, kwa sababu ya kupenda kila jambo zito linakuwa jepesi. Ndio maana mwenye kusema akasema, ajaban, ni ajabu kwa yule ambaye kwamba anadai anampenda Mwenyezi Mungu. Anasema kaifa ta'su al-ilaha wa tudhhiru hubbahu, ta'su al-ilaha wa tudhhiru hubbahu, unamuasi Mungu alafu unadai kama unampenda. La umri hadha min alfi'ali shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ingelikuwa kweli unampenda usinge maasi, kwa sababu mpenzi kwa anayempenda huwa ni mwenye kutekeleza yale ambayo anatakiwa ayatekeleze. Ndio neno hili tukasema lina maana kubwa, lina thamani kubwa, na vile vile lina leta athari kubwa kama lipo jambo la mapenzi kati ya mtu na yule ampendaye. Sikwambii kati ya wewe na mtume wako ambaye amekutoa katika kiza akakupeleka katika nuru. Tutapiga baadhi ya mifano ambayo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ni wengi sana waliokuwa wamempenda mtume, na history imetuelezea, tarikhi imesajili mawaqif jalila kutoka kwa masahaba waliokuwa wakimpenda sana mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakufanya hivyo kwa ria, walikuwa wanatekeleza hii ni ibada. Kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Kwani vipi utatekeleza wewe amri zake na amri za Mwenyezi Mungu kama huna mapenzi pale? Allah anasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu mapenzi yao makubwa ni kwa Mwenyezi Mungu, na kumpenda Mungu ndo kumpenda mtume, na kumpenda mtume ndo kumpenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ilikuwa ni moja katika njia za ibada kuu wao kumpenda mtume wao. Mtume alisema siku moja, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hawi na imani ya kweli mmoja wenu mpaka mimi mtume niwe napendeza zaidi kwake kuliko baba yake na watoto wake na watu wote wa ulimwengu mzima.
Sasa jijue ndugu yangu Muislamu, kama ndani ya huu moyo wako mapenzi ya mwana ni makubwa kuliko mapenzi ya Mtume, mapenzi ya mama na baba ni makubwa kuliko mapenzi ya Rasulullah. Mtume anasema imani yako bado haijakaa mahala pake, mnatakiwa umpende Mtume, na ndivyo ilivyo hasa, kuliko mtu yoyote mwingine. Uwe tayari kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kuwa tayari kwa mtu yoyote mwingine kimapenzi ya kumpenda na kutekeleza yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamrisha. Hapa tukiitumia hadithi hii ambayo ni sahihi, imepokewa na Bukhari na Muslim, na tukiitupia jicho katika mujtamaa wa Waislamu wengi, tunajikuta kwamba hatunayo. Imekuwa wazazi wetu ni bora sana. Haikuambiwa kwamba wao si bora, lakini ar-Rasul lazima aje namba moja. Watoto wetu imekuwa wao ni bora, mali zetu imekuwa ni bora, wake zetu wamekuwa ni bora. Kumbe bora alikuwa aje Mtume namba moja, alafu vitu vingine vije baadaye kwa mtiririko na mpangilio maalum. Tumekosa ile dira ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo la yu'minu ahadukum, hawi na imani ya kweli mmoja wenu, hata akuna, mpaka mimi Muhammad niwe ahabba ilaihi, napendeza zaidi, maanake awe ananipenda mimi zaidi, min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in, kuliko wanawe, kuliko wazazi wake, kuliko watu wote wengine. Sahaba walikuwa wanalitekeleza hili, sahaba walikuwa wanalifanya hili, na sio juu ya sahaba, ni juu ya kila Muislamu alitekeleze hilo, na awe Mtume anapendeza zaidi kwake yeye kuliko shakhsia ya mtu yoyote mwingine awaye. Mmoja katika masahaba anaitwa Khubayb ibn Adi. Huyu sahaba ni mmoja katika masahaba waliopata mitihani mikubwa, waliokamatwa na makafiri wakateswa kwa sababu ya imani yao ya kumfuata Mtume. Kwa nini hawakufuata miungu ya masanamu? Kwa nini hawakufuata mizimu yao? Wamemfuata Mungu mmoja na kumfuata Mtume Muhammad. Ikawa sababu ya huyu bwana kuteswa sana, mpaka ilifika hadi akaambiwa arudi katika dini yake ya zamani, lakini alikataa. Wakamwambia, maadamu umekataa tutakuua, tena mbele ya watu, iwe fundisho kwa wengine wanaojifanya wanampenda Mtume, kwamba na wao tukiwakamata tutawafanya kama tunavyokufanya wewe. Khubayb ibn Adi akawa tayari kuuawa, lakini asimuasi Mungu na Mtume. Akachukuliwa katika sehemu ya Maka pale pembeni kidogo panaitwa Tan'im, kafungwa mikono na miguu, huku anateswa anwaan min aladhab. Mwisho alipokuwa yuko karibu kukatwa kichwa na kuuawa, akawaambia, irraaitum an tatrukuni an usalli rak'atayn fafalu, ikiwa mnaweza kuniachia angalau nisali rakaa mbili tu, kabla an taktuluni, kabla hamujaniua. Najua mnaniua, lakini nakuombeni ikiwa mtaweza nipeni nisali rakaa mbili tu, alafu baadaye mtafanya kazi yenu. Wale wakaona tumpe nafasi hiyo, wakamfungua minyororo waliokuwa wamemfunga. Khubayb ibn Adi akaelekea katika musalla, akapiga rakaa mbili hafifu. Zilikuwa ni rakaa mbili nzito, lakini kwa maoni yake alikuwa anasema hizi ni rakaa mbili hafifu. Alipopiga salamu akasema, laula an tadhunnu anni ataltu salata jazaan min almaut lastakthartu min as-sala. Alipopiga salamu ingesema, ingelikuwa siogopi kwamba mtanidhania nasali sana na rakaa nimezifanya refu kwa sababu naogopa kufa. Ingekuwa siogopi mtasema hivyo, ningesali zaidi ya nilivyosali. Lakini naogopa nikifanya sujudi refu mtasema anajitia anasali sana, anaogopa kukatwa kichwa huyo.
Lakini ningesali kuliko hivi nilivyosali. Kisha baadaye akatoa salamu, wakamchukua wakaanza kumkatakata vinyama vinyama. Kabla ya kumua hawakumkata kichwa tu, mara wanakata kidole kidogo, mara wanakata kidole cha mguu, mara wanakata sikio kidogo, mara wanakata mdomo, wanakata vipande vipande. Alafu wanamuuliza, atuhibbu an yakuna Muhammadan makanaka wa anta najin? Wewe unajitia unampenda Muhammad, unaonaje adhabu unayoipata? Je, unapenda hii sehemu ambayo wewe upo sasa iwe badala yako aletwe Muhammad nawe uokoke na adhabu hii? Yani, je, unaonaje akureplace Muhammad katika adhabu hii ili upate kwenda kupumzika na wanao wanakuhitajia nyumbani kwako, unahitajika na utakuwa wewe huna tena adhabu kama hii. Atuhibbu an takuna najin wa Muhammadun makanak? Je, Muhammad ndo yuko hapa, wewe uokoke, unaonaje? Akasema, wallahi la uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi wa Muhammadun yukhadhu bishauka, hakika sipendi niwe salama kwa watoto wangu, kwa ahli zangu, na huku Muhammad hata mwiba unamchoma, sitaki umchome huko huko aliko, achilieni mbali kuwa hapa huko aliko huko, basi yukhazu bishauka, mwiba kumchoma, sitaki umchome, mwacheni akae kwa salama, mwacheni awe katika neema, wala msimtaje kwa ubaya. Hii ni picha moja ambayo tumeichukua, ni madkhal ya kuingia katika somo letu la leo, vipi masahaba walivyokuwa wakimpenda nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mwiba kumchoma Mtume, sitaki umchome, sio hivi mnavyonifanya. Basi yakawatoka maneno baadhi ya waloshuhudia hapa, wanasema wallahi ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan mithla ashabi Muhammadin li Muhammad, sijamuona mtu katika ulimwengu huu anampenda mtu mwingine kama sahaba wa Muhammad anavyompenda Muhammad. Sijawaipo kumuona mtu anampenda mtu mwingine kama masahaba wanavyompenda Muhammad. Kwa nini walikuwa wanajiuliza kwa nini hasa wanampenda kiasi hiki? Kwa sababu wakimuona wanaburudika, wanafarijika, kwa sababu ya ihsani anayowapa, kwa sababu ya baraka ambazo mtume amekuja nazo, kwa sababu ya rehma ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya upole aliokuwa nao mtume. Allah anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume, hii ndo tabia yake. Anasema ewe Muhammad, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mungu umekuwa mwepesi laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum, wasamee. Washawiruhum fil amri, washauri wakikukosea wasamee, wakija na ushauri washauri. Wa idha azamta, ukiazimia kufanya mambo mtegemee Mwenyezi Mungu. Mtume hivi ndivyo alivyokuwa akikaa na sahaba zake, ndio maana walikuwa wanampenda na yeye mtume anawapenda. Ukitaka kupendwa, anza kupenda wewe kwanza. Ulama ulijtimaa wanasema umbutil hub tahsudul hub, lima mapenzi utavuna mapenzi. Maal asaf shadid, kuna watu wengine wanataka kupendwa bila kupenda wao. Sahaba ridwanullahi taala alaihim walikuwa wanampenda mtume na mtume alikuwa anawapenda wao, akawa mkali juu ya masahaba zake, akawaambia wallahi la tasubbu ashabi fawalladhi ba'athani bilhaqqi law anfaqa minkum mithla uhudin dhahaban lama balagha nusaifa, msiwatukane masahaba zangu. Kama mtu katika nyinyi atatoa mfano wa Jabal Uhudi hafiki hata nusu ya masahaba zangu walivyofanya. Masahaba zangu msiwatukaneni, hawa ni watu ambao radhiyallahu anhum, mtume alikuwa anawapenda naye.
kwa sababu walikuwa wakimpenda sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tutakuta kwamba sababu hii ya mapenzi ya sahaba ya kumpenda mtume wao ndio iliwapelekea wao wakawa yukbiluna ila alkhairat wa yudbiruna anir radhila, wanayafanya mambo ya kheri makubwa makubwa na mambo ya shari mengi wanayapa mgongo, wakawa katika mstari wa mbele, kwa sababu dafi'ul hubbi iliyokuwa katika nyoyo zao ndiyo iliyokuwa inawafanya wao wawe mstari wa mbele katika haya mapenzi. Daiman wa abadan, mahala popote pengine utayapata yanafanya maajabu. Kilichokuwa chumvi mwenye kupenda atasema ni tamu, umbali kwa mwenye kupenda ni karibu, baya kwa mwenye kupenda ni zuri, zito kwa mwenye kupenda ni lepesi. Hivi ndivyo mapenzi yanavyofanya, lakini bil asafi shadid tumebadilisha sisi mapenzi haya tunayapeleka huko katika hubu na gharam za mapenzi ya shahwa ya kidunia, ya kuwapenda wanawake na wanaume na hivi na hivi, lakini mapenzi ya kweli yale tunayoyazungumza ya kumpenda mtume yakakosa nafasi yake. Mapenzi yanafanya maajabu. Sahaba wa mtume anaitwa Abdallah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Huyu babake alikuwa anaitwa Rasul Munafiqin, kiongozi wa wanafiki, lakini mtoto alikuwa mtoto mwema, alikuwa mmoja katika waandishi wa bwana mtume. Baba yake alipomtukana mtume akasema, la in rajana ila almadina la ukhrijanna Muhammadan dhalila wa ana alaziz, tukifika Madina nitamtoa Muhammad dhalili na mimi ndo mshindi. Akamwambia, baba, unasema maneno haya, nenda kwa mtume ukatake radhi. Akasema, mi siendi kwa mtume wala sitaki radhi. Hawa watu mmewaleta, wamekuja hapo, walikuwa hawana kitu, mkajitia mnawapenda. Mfano wao ni kama mfano ule ulisema, samin kalbak liyakulak jawi kalbak liyatba'ak. Nyinyi mnajitia mnawapenda, lakini watu wabaya hawa, yani masahaba. Mtume SAW sallam akateremshiwa aya katika Suratul Munafiqin. Mwisho ikagundulika kwamba Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul amelaanika na ameahidiwa mambo mazito kwa sababu ya yale maneno aliyoyasema. Mtoto akamfuata Mtume, amesikia kwa mmoja mmoja katika masahaba kwamba bwana Mtume ameamua kumuua baba yako. Akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, balaghani annaka azamta ala qatli abi, balaghani annaka nadharta dama abi. Ya Rasulullah, nimesikia kwamba babangu anataka kuuawa kwa sababu ya yaliyomsibu, kwa sababu aliyoyasema. Kana dhalika kadhalika, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo ya Rasulullah, la ta'mur ahadan biqatlihi ana saaqumu ala qatli, usimwamrishe yoyote katika sahaba zako amuue baba yangu, mimi ndo nitakayefanya kazi hiyo ya kumuua. Anasemaje? Kama Mtume kasema auawe, basi usije ukamwamrisha mtu amuue baba yangu, kwa sababu isije ikanichukua labda udhaifu wa nafsi yangu, nikimuona siku ya pili sema yule kaniulia baba yangu. Kazi hiyo nitaifanya mimi maadamu inamridhisha Mungu na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, wala sijasema babako auawe, watu wasije wakaanza kusema Muhammad sasa ameanza kuua jamaa zake. Bado sijatoa kauli hiyo, lakini mawaqif aliyoyaonyesha Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul mbele ya babake ilipofika Madina, akamzuia akamwambia, wallahi ya abati lan tadkhula almadinata hatta yadhana laka rasulullah, huwezi kuingia katika mji huu wa Madina mpaka upate idhni, permission kutoka kwa huyu Mtume. Sasa yeye akikwambia uingie, na ndio utaingia hapa, na yeye ndo anaeka milango anaifunga mbele ya baba yake. Maadamu Mtume hajakupa amri uingie hapa, akitoa amri na wewe ndio utaingia. Hayo ni mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yalobadilisha. Hii ni imani ya kweli iliyosababishwa na mapenzi makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mapenzi ndio dafi ya kumpeleka mtu mbele na kuyafanya mambo makubwa mazito yakawa mepesi kwake.
Kwa sababu tu anapenda na hajali kwa yale anayoambiwa, hata akipewa sifa zisizokuwepo. Tizama yule bwana alosifika kwa watu walikuwa wakimuita mwenda wazimu. Anasema siku moja, ataqulun atazumuna anni majnun, mnadai kwamba mimi ni mwenda wazimu? Wala namwambia ndio. Akamwambia zadakumullahu sihatan wa zadani Allahu jununan, namwomba Mungu akuzidishieni siha na mimi anizidishie wenda wazimu, kama mnanifikiria mimi mwenda wazimu kwa kumpenda Leila. Kisha akasemaje? Wallahi law nadhartumuha biaini, ingekuwa nakuazimeni haya macho yangu mkamtizama Leila kwa macho yangu mimi, la alimtum annakum mukhtiun, mungejua kwamba nyinyi mmefanya makosa makubwa kunilaumu mimi. Haya macho yangu ningeang'oa nikakuazimeni, emtizameni Laila kama ninavyomuona mimi, wallahi mngesema mimi sio mwenda wazimu, lakini mimi nakuombeni dua mpate siha zaidi na mimi niwe mwenda wazimu kila siku. Kisha akatoa mashairi akasema, yaquluna junintu, wanasema nimepata wenda wazimu. Ma ladhatu laishi illa lilmajanina, utamu wa maisha haupo isipokuwa kwa wenda wazimu kama mie. Tizama, haya ni mapenzi tu yaliyomvuta, hajali mkimwita mwenda wazimu, mkimwita nani, yeye kwake ni sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapenda. Mpaka ilikuwa anaonekana anafanya vitu vya ajabu. Siku jamii zake walipokwenda msituni wakapata ghazali, paa, nyama. Yule paa ni mnyama mdogo ambaye macho yake ni mazuri, utadhani ni mtu kati ya wanja. Basi huyu bwana alipoona watu wamesaka paa, wamemkamata, wanapita naye katika njia, akatoa upanga akasema, muacheni sasa hivi nitakukateni vichwa. Ukauliza kwa nini? Akasema kwa sababu macho yake yamefanana na Leila wangu, na kama hamtomuacha na kukateni vichwa. Wale wakaona sasa huu wenda wazimu kweli kabisa, sisi tumepata nyama, yeye anasema macho yake yamefanana na mwanamke wake. Mwisho akaona wale kama hawakumwacha kweli watakatwa, wakamwachia. Walipomwachia akamkamata, kaenda naye hatua fulani, alafu akamweka chini, akamwambia nenda zako, uko huru. Yule paa akahisi hasa kwamba huyu mtu amemtetea, akapiga hatua mbili tatu, paa akazunguka, akamtizama yule bwana majnun. Alipokuwa anamtizama na yule bwana na yeye akaanza kumtizama, yale macho yakawa yamekutana, akasema ainaki ainaha, kweli macho yako kama macho yake Laila, wajiduki jiduha, na shingo yako kama shingo yake Laila, laula anna azma saqi minki raqiq, lakini tu mfupa wa muundi wako wa mguu ni mwembamba, wa Laila hauko mwembamba. Ikiwa utafikiria ni kitu gani kinachomfanya huyu mtu kusema maneno haya, ni kwa sababu ya mapenzi yake mbele ya Laila. Mapenzi haya ndiyo yalikuwa anafanya mpaka kila kitu yeye anaona kinamfaa Laila, watu wengine hawakiwafai. Kita kitu kizuri anakipeleka huko, kwa sababu moyo umependa. Kisha anasema idha ajazat alainu an ru'yak, ikiwa jicho litashindwa kukuona, waruhu an luqyak, na hata roho ikishindwa kukukamata, innal qalba lan yansak, huu moyo wangu hauwezi kukusahau, kwa sababu hapa katika moyo ndo mahala pako. Ikhwatal iman, sahaba ridwanullahi taala alayhi, mapenzi yao yalikuwa ni ya kweli, yale mapenzi ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyatangaza kwamba Mwenyezi Mungu atawauliza siku ya Kiyama watu, aina almutahabbuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, wako wapi walikipendana kwa ajili ya Allah? Wako wapi walikuwa mapenzi yao wakipendana ulimwenguni kwa sababu ya Mungu? Leo nitawaweka katika kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka siku hiyo kwa ajili ya wapendanao. Wapendanao hakika hawasubiri tarehe 14 Februari wakapelekana maua. Mwaka mzima wanakerana, siku moja tu ndo wanapendana. Abadan, kila siku wanakuwa wanapendana. Wapendanao kwa hakika hawana haja ya kwamba amenipa zawadi au amefanyaje. Haya ni mafundisho ambayo tumeyaona katika sira ya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mmoja katika wafanyikazi walikuwa katika nyumba ya Mtume, maula, mtu ambaye alikuwa akimtumikia Mtume, Jina lake anaitwa Thauban. Thauban maula Rasulillah. Al-Imam al-Baghawi katika kitabu chake anasema siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwake akampata Thauban maulahu. Huyu bwana yuko katika jitimai, simanzi, huzuni, ngozi ya mwili wake imebadilika rangi. Mtume akauliza kumefiwa? Akauliza nini kilichomfanya huyu bwana yuko katika hali kama hii, rangi yake sio ya kawaida, au labda mgonjwa anaumwa. Mtume ikabidi amuulize, ma bika ya Thauban, una nini ewe Thauban? Mbona ngozi yako imebadilika, hali yako uso umesawijika, uko katika hali si ya kawaida. Abika marad, unaumwa? Abika waja, kuna mahala popote panakuuma? Akamwambia Rasulullah, ma bi maradun wala waja, siumwi, sina maradhi yoyote, lakini stawhashtu ank, lakini umekuwa mbali nami, nimepata wahsha shadida, nimekuwa ile loneliness, ule upweke baada ya kwamba wewe umeghibu muda mrefu sikuoni. Nimewaza hapa nilipo sasa, nafikiria ikiwa ni hapa duniani umeondoka muda mchache sikuoni, hali yangu imekuwa hivi. Fadhakartu al-akhirah, nikakumbuka akhira ya Rasulullah. Waalimtu annaka satanalu darajata rafi'ata fil janna, kwa hakika nimekumbuka kwamba wewe utapata daraja ya juu peponi. Huko peponi ukipata daraja ya juu, bainama ana in dakhaltu aljanna, mimi kama Mungu atanijalia kuingia peponi, basi sitopata daraja. Saakunu fi adna manzilati min manzilatik, daraja yangu itakuwa ndogo kuliko daraja yako hapo ikiwa nitaingia peponi. La nimeingia motoni, lan araka ba'daha abadan, ndo sitokuona tena. Sasa hilo ndo lilikuwa linaniliza hapa, niko peke yangu nalia, ikiwa duniani hivi, je, akhira kama mimi na yeye tutakuwa mbali mbali itakuwaje? Si nitakuwa napata shida mie tu. Thauban analia huzuni kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile aya zikamshukia, waman yutii llaha warasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na yeyote mwenye kumwamini kumtii Mungu na mtume, basi hao ni miongoni mwa wale watu ambao watakuwa pamoja na watu wema, miongoni mwao manabii, mashahidi na wasema kweli, na watakuwa katika hali njema siku hiyo, urafiki wao mzuri, watakuwa katika mahala ambapo kwamba ni penye kufurahisha katika Jannatul Firdausi wa riyadhiha. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi maadamu hapa unamtii Mungu na mtume na unampenda. Almar'u ma'a man ahabba yawma alqiyama, mtu atakuwa pamoja na mpenzi wake siku ya Kiyama. Mwingine alikuja akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini? Akamwambia, madha a'adadta lisaa, umeandaa nini kwa ajili ya kiyama? Akasema, ya Rasulullah, ma a'adadtu laha kathira salawat wala kathira ibadat. Ya Rasulullah, sikuandaa sala nyingi za sunna wala ibada nyingine zozote zile, ghaira annani uhibbu Allah wa rasulah, isipokuwa mimi nampenda Mungu na mtume wake. Mtume akasema, abshir fa anta ma'a man ahbabta yawm alqiyama, bishara njema, wewe utakuwa pamoja na yule umpendaye siku ya Kiyama. Sahaba wakaendelea kuonyesha mfano juu ya mapenzi yao ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thauban akaambiwa, usiwe na wasiwasi, kama kweli unampenda Mungu na mtume wake unampenda, utakuwa pamoja nao siku ya Kiyama. Wanachuoni wa history wanasema katika vita vya Uhud kulitokea msiba mkubwa haujawahi kutokea, wa mtu kuwakosa afradu min ailatihi wanafika 6 mpaka 7. Mama mmoja watoto wake 4 walifariki, walipata shahada, walikufa mashahidi katika vita vya Uhud. Kisha mume wake, kisha baba yake na kisha kaka yake. Watu wote hao wamekufa kwa siku moja. Watu wakasema, hey, ama leo fulani atakuwa amefikwa na msiba.
Sasa watu wakitoka vitani kule wanakwenda kule kutoa habari tu, fulani stushhid, fulani stushhid, abshir, baba yako kisha kuwa shahidi. Sasa wanaanza, tutamwambia vipi huyu, tumwanze vipi? Watoto wake wanne wamefariki, baba yake na mumewe na kaka yake. Sasa watu walipokuwa wanakuja majumbani, yeye yuko njiani anauliza swala la kwanza, anauliza akhbiruni madha faala Rasulullah, nielezeni vipi mtume hali yake. Kumwambia kutila abuka, baba yako ameuawa. Kumwambia akhbiruni madha faala Rasulullah, mtume vipi? Akamwambia akhuk, na kaka yako pia, wa zawjuk, na mumeo. Bado nasema akhbiruni madha faala Rasulullah, watoto wako wameuawa wote wanne. Asema mimi nataka mniambie. Sadiqun saduqun yasdiqul wa'da munsifa, hana sifa hizo, mkweli, mwenye kusadikisha na mwenye kupenda kwa ajili ya Mungu. Basi amani iwe, manake ni mahala pabaya sana duniani kama wewe huwezi kupata mtu ambaye mambo haya ambayo tumeyataja ndio yako katika moyo wake. Sahaba walikuwa hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaingia katika pango lile. Abu Bakar katika kila shimo ndani ya pango akaweka vitambara au akaliziba kwa kutumia vitu maalum vya kuziba pale mashimo yale, asije watu wakaja wakaona ndani kwamba mtume yumo, Abu Bakar yumo, au kukatokea kitu chochote kibaya. Sasa kuna shimo moja ambalo amekosa kizibio cha kuziba pale, ikabidi aweke mguu wake, na huku mtume amechoka, ikawa amelala katika miguu ya Abu Bakr ni Siddiq radhiallahu anhu. Pale pale mtume amepata usingizi, kumbe lile tundu lilikuwa pale lilikuwa kuna mdudu anaitwa akrab, nge. Na nge tunamjua anavouma, anauma vibaya, akikutoga kidogo utasikia mpaka katika mishipa yako ya fahamu unapata habari. Abu Bakari aliumwa na huyu mdudu, lakini kwa kuwa mtume amelala hakutikisika. Ule uchungu wake ilibidi chozi litoke likamwagika likamwangukia mtume katika uso wake, ndio mtume akapata kuamka, akawauliza kuna nini Abu Bakar? Akaambia Rasulullah, nimeumwa katika shimo hili. Akitizama mguu umebadilika rangi, mtume swalla salam akapuliza tu katika mguu wake pale pale, maumivu yakadisapia. Kisha kisa hiki kinanikumbusha Imam Malik rahmatullahi alayhi, Malik ibn Anas, imami Dar al-Hijra, katika watu ambao sio masahaba walikuwa lakini wakimpenda mtume. Alipokuwa katika darsa yake, wanasema wanafunzi wake, siku moja tulimuona mwalimu amebadilika rangi ghafla. Imam Shafi alikuwa mweupe kama karatasi na alikuwa mzuri wa sura. Sasa unapokuwa mwili umepata kitu gharibu, rangi inabadilika. Pale pale ikawa amebadilika, huko anasomesha hadithi na hivi na hivi. Wanafunzi wakawa wanamtizama, leo rangi yake sio ya kawaida. Mwisho wa darsa wakamuuliza, mbona uko katika hali hiyo, macho kwa mekundu na nguo nini, mwili umebadilika? Akasema kuna kitu nimesikia kimeniuma katika kifua changu. Wakavua vifungo vya kanzu yake, wakapata nge amemuuma Malik ibn Anas. Akamwambia, sasa kwa nini usiseme? Akasema nimeogopa kuvunja hadithi za mtume, kukata mazungumzo yale kwa sababu ya kuumwa na nge. Kisha wakatizama wakakuta nge amemuuma mara 7 pale pamoja, lakini aliogopa kuvunja hadithi, kuvunja mazungumzo ya hadithi za mtume kwa sababu tu kuna mnyama mdudu amemuuma. Mungu amwendee radhi. Abu Bakr ni Siddiq akamwamsha mtume kwa machozi. Mtume akapuliza na maumivu yakaondoka. Mfano mwingine katika hijra ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha mapenzi ya sahaba zake kwa mtume. Kule Madina kulikuwa kuna watu wanaitwa Ansar, na hawa nao walikuwa na mapenzi ya aina yake kwa mtume. Hawa walionyesha namna gani walikuwa wanampenda mtume hata kabla hawajamuona. Mara nyingine unaweza kupenda bila ya kuona. Na anasema waludhunu ta'shaqu qabla al-aini ahyana. Hawa washairi wanasema Mara nyingine sikio linapenda kabla ya jicho, na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Ansar. Walikuwa nasikia tu habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume hivi, mtume hivi, mtume vile, mtume vile, basi wakawa wanampenda kwa yale mazungumzo yanayokuja. Je, watu hawa wakimuona hasa mtume itakuwaje? Basi siku hiyo walikuwa wanamsubiri kwa hamu. Kila asubuhi wanatoka katika barabara zile za kutoka Maka kuja Madina, wanatizama kwa mbali, yuko wapi? Inafika jioni hawajamuona, wanarudi majumbani mwao, wanalala. Asubuhi wanarudi tena, yuko wapi? Mpaka siku walipokuwa mtume ndo anaingia, Mungu amejalia aingie zake Madina. Myahudi mmoja yuko juu ya mtende, akamwambia ya ahlal Madina hadha jaddukum, huyo mheshimiwa wenu mlokuwa mnamsubiri anakuja. Wanamuona Muhammad anakuja. Basi watu wakawa ni wenye kutoka, watoto, wanawake, waume, wazee, huku wanaimba mashairi tala albadru alaina, ni kuonyesha upendo walikuwa umefugika katika nyoyo zao, sasa hivi umetoka kwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama kuja kwake Madina, mapenzi yalizidi kutoka Ansar. Pale Quba alikuja mwanachuoni mmoja wa Kibani Israili anaitwa Abdullah ibn Salam, na huyu alikuwa anajua Taurat na Injili. Aliposikia mtume amekuja Madina, akataka kwenda kumuuliza baadhi ya maswali, kwa sababu amesikia kwamba anadai utume kama wanavyosema. Amesikia anatajataja habari za Musa na wengine waliopita, na hao ndo ahbarul Yahud, ndo wanachuoni wa Mayahudi. Kwa hiyo ana mambo mengi anayajua. Sasa huyo mtu kama muongo anadai tu utume au nini, nitajua. Yeye alikuwa Madina, Abdullah ibn Salam akamwambia mwanawe, niandalie nguo zangu sasa nataka kutoka, nasikia Muhammad ambaye anadai utume yuko Quba. Na Quba ni kijiji kiko mbali na pale msikitini kwa mtume kama maili 2 tu. Akaondoka akaenda zake. Alipouona tu uso wa mtume hakuuliza suala hata moja. Mwanawe anamtizama, baba, mbona huulizi? Akamwambia, yabni laisa hadha biwajhi kadhab, huu uso huu sio uso wa mtu muongo. Maswali yote yamekwisha. Hakuuliza suala hata moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shauku kubwa ya Ansari, Ansari ambao walikuwa wanamsubiri kwa hamu, kila mmoja ilikuwa ameshafungua milango ya moyo wake kabla milango ya nyumba yake, wanasubiri kuja kwa mtume, na kila mmoja alikuwa na hamu mtume ashukie katika nyumba yake. Basi watu wanamkokota yule ngamia wa mtume, ya Rasulullah, njoo nyumbani kwangu, nyumba yangu ina nafasi, ya Rasulullah, shukia kwangu. Bwana mtume alikuwa anawaambia, da'u naqa fa innaha ma'mura, huyo ngamia mwacheni, ameamrishwa huyo, ana mahala pake anapokwenda. Basi watu wakawa kila mmoja anaona bahati hii ya huyu mgeni mheshimiwa kama huyu itamshukia nani? Kila mmoja anataraji mgeni huyu ashukie katika nyumba yake. Ngamia anakwenda anakwenda mpaka akafika katika mbele ya nyumba ya sahaba wake anaitwa Khalid ibn Zaid, au maarufu wake anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Kapiga magoti pale ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajashuka, ngamia akanyanyuka akaenda mbele. Baadaye akarudi tena pale pale akapiga magoti pale. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka. Abu Ayyub al-Ansari akaona ugeni huu wa kwangu mie, akachukua mizigo ya Mtume. Utadhani amebeba dunia nzima kwa furaha. Leo mimi ndo nimechaguliwa, ngamia huyu kaamrishwa kuja kukaa katika nyumba yangu, mimi ndo nani? Mwenyeji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ayyub al-Ansari alikuwa na nyumba yake ina ghorofa, yani ilikuwa na sehemu ya juu na chini. Kaambia Rasulullah, sisi tumekutengea tengea mahala pako pa kukaa juu, mimi na mke wangu tutakaa chini huko. Mtume akasema, la, mimi niache hapa chini, wewe kaa juu. Abu Ayyub akasema, itakuwaje mimi niwe juu ya Mtume? Haiwezekani. Lakini kapewa amri, wewe nenda zako juu, mimi niko hapa chini. Kwa sababu gani? Nasema watu wanakuja Wamesikia Mtume amekuja, kila mmoja anakuja ziara. Mtu alikuwa hamjui Mtume, sasa anakuja kumuona ugeni. Zuwari wa Mtume wakawa ni wengi. Sasa nikipanda juu huko itakuwa tabu, wageni wengi hapa wanatoka wanaingia, wanakuja wanaingia, mimi niache hapa hapa. Sasa ikiwa anapika chakula, Abu Ayyub al-Ansari anamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula kile, Mtume anakula, alafu anawabakishia wao, wanagombania na mkewe pale mahali alipoweka vidole vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wanachukua pale pale kwa ajili ya kupata baraka ya mgeni huyu. Na unaonaje mgeni mwenyewe akiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Chakula kikitoka kwa Mtume na wao wanaangalia pale mahali ambapo Mtume amekamata, na wao wanakamata pale kupata baraka. Yatabarakuna, wanatafuta baraka kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka siku moja walimpikia Mtume chakula, ndani kulikuwa kuna kitunguu. Mtume hajala kile chakula, akakirudisha vile vile. Basi Abu Ayyub alisikia huzuni kubwa, mbona hajala Rasulullah, au hapendi chakula hiki? Kabidi umuulize. Sasa maana umekiweka kile chakula, anatafuta Mtume, tonge lake leo kaanzia wapi? Mbona hatua ni mahali pana athari yoyote? Tutabaruku chakula kiko vile vile. Ukamuuliza, ya Rasulullah, akaambia kuna kitunguu, kuna mti ambao si upendi, thaum, na mimi ni mtu ninaongea unaji, kuna viumbe watakatifu, kuna watu. Mtume swalla sallam alikuwa ni msafi wa ghaya, hapendi hata kusikia mtu anasema kuna harufu mbaya inatoka kutoka kwako. Alikuwa halipendi hilo. Na mara nyingine akizungumza na watu, akimwona, alikuwa anamuona baadhi ya mtu meno yake amekuwa rangi manjano, rangi manjano kwa maana hakupiga mswaki. Bwana Mtume alikuwa hamwambii wewe kapige mswaki, alikuwa anamwambia ma lakum ta'tunani, mnani nyie mnanijia na baadhi yenu hajapiga mswaki, yani kapigeni mswaki. Yani anawaamrisha wote kwa jamaa. Anapenda asikilikana harufu nzuri tu, hapendi kusikia kwamba kuna harufu mbaya kutoka kwake. Basi akasema mimi ninazungumza na viumbe kama malaika, ninazungumza na watu wageni mashuhuri wanakuja, basi tu sikupenda kutumia thaumu kama hiyo, lakini sio kwamba ni haramu. Fakulu antum, nyinyi kuleni. Wao wakala. Tizama, baada ya muda sasa, Abu Ayubu amelala usiku, lakini bado moyo wake haumpi kwamba itakuwaje mimi na mke wangu tuko juu, mtume yuko chini. Akamuuliza mke wangu, hivi wewe umeridhika awe mtume yuko chini yetu, sisi tuko juu? Akaambia sasa mwenyewe ndo amekubali, itakuwaje? Akamwambia la, mimi lazima kesho nitamwambia hii ghorofa hii haitufai sisi, kwa sababu tunakuwa baina wahyin wa rasulillah, tunakuwa juu kuna wahi, alafu sisi, alafu chini mtume. Ayui maana wahi unakuja huko, alafu katikati tuko sisi, alafu chini huko mtume, haiwezekani. Kaenda tena kwa mtume, kaambia Rasulullah, mimi nataka uende juu, sisi turudi chini, kakae huko ya Rasulullah. Mtume kasema, Aba Ayub, usiwe na wasiwasi, nimeridhika mwenyewe. Usiku kulikuwa na mtungi wa maji huko juu ukavunjika. Mwanzo mwenyewe alikuwa na hofu, asema ya Rasulullah, idha taharaktu, ninapotembea huko juu, tanathara alghubaru alaika faadhak, mavumbi yanatukutika juu ya kichwa chako inakuudhi ya Rasulullah. Mwendo wetu huko unapotembea hivi mavumbi yote yanakuangukia wewe ya Rasulullah. Sasa ule mtungi ule ulipovunjika, maji yakawa yanaanza kudondoka. Watu wenyewe maskini, lakini umaskini wao wanataka kumfaidisha mtume afurahi. Yeye na mkewe ikabidi wanapiga deki usiku kucha. Tena wanasema tulikuwa tunapigia deki na nguo moja, hatuna isipokuwa hiyo hiyo ilikuwa ndo bedsheet yetu, tukaichana chana, tunafutafuta maji lialla yasila almau ila rasulillah, ili maji yasifike kwa mtume akamuudhi. Wote wameingia kazini, si mume wala si mke. Leo wewe piga deki na mke uonekane na utaambiwa bushoki.
Na haya yote walikuwa wanafanya yasimfike Mtume sallallahu alaihi wasallam, maudhi. Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari mwisho akashuka chini akamwambia Rasulullah, inni akrahu an akuna a'la mink, mimi nachukia niwe juu yako na wewe uwe huku chini ya Rasulullah, mimi siwezi tena, itabidi wewe uende juu. Mpaka Mtume ikabidi apande juu. Akapanda juu Sayyidina Muhammad, ile tabaka ya juu, wao na mkewe wakarudi zao chini. Ndugu Waislamu, mifano ya masahaba juu ya mapenzi ya kumpenda mtume wao ni mengi, na laitani tutakuwa tunamzungumza kila sahaba kwa mapenzi alokuwa anayaonyesha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kumaliza, lakini tunachukua tabakat, nubdha, muktatafat katika mapenzi ya hawa masahaba. Mtizame Sayyidina Bilal ibn Rabah al-Habashi, huyu bwana ambaye katika wale watu ambao walimwamini mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mwanzo kabisa, na wakawa wanamnusuru na wakawa wanafanya yote kwa ajili ya kumfanya mtume awe na furaha tu, awe amewaridhia, wakitumika wanatumika kwa ajili ya mtume. Siku moja watu wanawafanyia istihzai Bilali, Suhaibi, Abdullah ibn Mas'ud na wenzake, wanatembea wamevaa shuka tu juu, hakuna kitu chochote, wamejistiri na jasho linawatoka, ni watu mafukara. Makafiri wanamuuliza, ya Muhammad, ala yudhika rihu haula? Ya Muhammad, ina maana husikii harufu mbaya ya majasho yao hawa? Halafu hawa ndo watu natuambia eti sisi tuje tuamini tuwe pamoja nao tukisali rakaa sala zile za kufunga sala na zile swafu za sala msikitini. Eti mimi bwana mkubwa kama mimi Abu Jahl, safu yangu hii na Bilal yuko pembeni hapa na hawa majasho yao kama hivi, mimi nije pale, unafikiri sisi tutakufuata? Inabidi wafukuze hao kwanza, kama unatutaka sisi tuje tusilimu. Wakiondoka hao tutakuja sisi. Qur'ani ilikuwa inawajibia hawa watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Vumilia, subiri, wala usionyeshe kubadilika. Hawa wanampenda Mungu na mtume, kaa nao. Hawa wanaokuambia maneno hayo ni watu wanataka mapambo ya dunia, na dunia si chochote kwa mwenye kumpenda Mungu na mtume. Kipenda utaona kila kitu kinakuwa sahali. Ndio yule mwanamke alikuwa anampenda katika mutasawifin mutasawifat, anamwambia Mwenyezi Mungu, laitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu ghidabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwiddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Hawa ni wapenzi. Anasema watu wote wakasirike, mie sijali kama Mwenyezi Mungu hujakasirika, una furaha nami. Anasema maisha yawe chungu kila pembe, lakini utamu wa mimi kupendwa na wewe Mwenyezi Mungu na kuniridhia utanitosha kutokamana na uchungu wa maisha yote ya dunia. Iwe nimeharibikiwa kila upande, lakini nimejengekewa vizuri kati yangu na kati yako ya Rabbi, mimi sijali. Idha sahha minka alwud, ikiwa najua kwamba mapenzi yako ya Rabbi yapo, unanipenda mimi, falkullu hayyinun, kila kitu kwangu kimekuwa rahisi. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila kilichokuwa juu ya mchanga mimi nakiona ni mchanga tu, iwe dhahabu iwe almasi iwe nini, kwa sababu nakupenda ya Rasulullah, nakupenda ya Allah. Haya ni mapenzi ya hawa watu. Abu Ayyub al-Ansari, Sayyidina Bilal ibn Rabah al-Habashi alikuwa ni muadhin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye siku Mtume alipokuwa anataka rai tufanye nini ili tuitane kwa ajili ya swala, mmoja katika sahaba zake akalala usiku, akaota kuna mtu anazungusha kengele anaiuza. Ndani ya usingizi akamwambia, niuzie mimi kengele hiyo. Akamuuliza, unataka kufanyia nini? Akamwambia, tunataka tuigonge wakati wa sala tuitane. Akamwambia, nitakufundisha mambo mengine mazuri kuliko kengele na muitane nayo wakati wa sala. Sema Allahu akbar, Allahu akbar, adhana yetu hii mpaka mwisho. Akamwambia sawa. Yule mwana akazindukana. Asubuhi akamfuata Mtume, akamwambia Rasulullah, usiku nimemuota mtu anauza kengele, Nimemwambia niuzie ili tuitane nayo katika sala, akanifundisha maneno, akanambia haya ni mazuri kuliko kengele. Maneno gani? Nikamwambia Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka mwisho wa adhan. Akamwambia innaha la ru'ya haq, hiyo ni ndoto ya kweli kabisa, lakini wewe uliokuja nayo maneno haya, alimha Bilal, mfundishe Bilal, innahu anda minka sautan, Bilal ana sauti nzuri kuliko yako. Mtume alikuwa na ile siasa ya rajulul munasab fi makani almunasib, rajulul munasib fi makani almunasab, mtu afaae mahala panapofaa. Sio kila mtu naambia wewe nenda mahali, wewe huwezi hili, utaweza hili. Maadamu huyu kaota yeye ndoto, hakuambia wewe ndio utakuwa muadhini. Kasema hii japo umeota wewe, lakini mfundishe Bilal. Kila mmoja na kazi yake. Angalia Mtume alikuwa anajua siasa hii. Sio kila kitu nataka kufanya wewe. Jambo mengine mpe huyu, mwingine mpe huyu, huyu anafaa hapa mpeleke pale, huyu anafaa kule mpeleke pale. Ndio siasa ya Sayyiduna Muhammad ya huruma na watu wake. Bilal akawa muadhini wa Mtume kutokea wakati huo mpaka Mtume alikuwa kila mara akimwambia arihna biha ya Bilal, hebu tustareheshe, tupumzishe, tuingize katika burudani kwa sala. Basi anaambiwa aqimu sala, ndo Mtume anaburudika. Kumbe burudani ya Mtume yakiingia katika sala. Sisi leo tunasema arihna minha, tupumzishe, tumechoka nayo. Kuna watu wanatamani watangaziwe, waambie basi kusali jamani, nimesali muda mrefu. Lakini sala ndo kipumbazo cha watu, wanakuwa wanaburudika. Ndivyo alivyokuwa Mtume. Kuna sahaba akatoa sadaka bustani yake, kwa sababu kasali katika shamba lake, akamwona ndege anaruka kutoka katika mti mpaka mtu mwingine kwa madaha, na ndege wa shambani wale wengine wana rangi nzuri. Basi fataallaqat ainahu bitair, macho yake akaganda, yuko ndani ya sala hajitambui tena, ameganda macho, anamtizama ndege. Alipotoa salamu hajui amesali raka 4 wala 5. Akaenda kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, hii bustani langu nimelitoa sadaka kwa sababu limenishughulisha na sala yangu, naitia adabu nafsi yangu kwa kupenda mali. Wanafanya hivyo. Basi Bilal alikuwa anaadhini mpaka Mtume swalla sallam alipofariki. Bilal alikuwa akienda kuadhini, akifika ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, anasema na kama Mtume anaingia, wakati Mtume kisha kufa hakuweza tena, anaanguka, anazimia, anapoteza nafahamu. Watu wakawa hawaisikii tena sauti ya Bilal baada ya kufa Mtume. Sio kwa sababu gani? Hawezi kumiliki nafsi yake kwamba Mtume hayupo tena, na yeye akiadhini ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, nakumbuka Mtume anafungua pazia yake, huyo anaingia katika sala. Leo hamuoni tena, anaanguka. Watu wanambembeleza Bilal, vipi sauti yako hatuisikii tena? Ina maana wewe ulikuwa unamwadhinia Mtume tu. Jamani, sio hivyo, siwezi kuona kwamba Mtume hayupo tena, mpenzi wangu. Basi hakuadhini tena mpaka kaenda zake Sham huko. Siku alipokuja kwa ajili ya ziara, kakaa miaka huko, kaja kwa ajili ya ziara huku Madina, khalifa wa Mtume akamwambia, maadamu umekuja, hebu tukumbushe sasa adhana ile tulikuwa tukisikia wakati wa Mtume, hebu tupe katika msikiti wa Mtume. Bilali akajiandaa akaadhini tena, lakini alipofika ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kilio hakikuwa kwake yeye tu, na kwa walikuwa wanamsikiliza walomuona Mtume, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, wote walikuwa wanalia kwa ajili ya shauqan ila Rasulillah, wanatamani angekuwa yuko pamoja nao wakati ule. Bilal ibn Rabah naye aliyeka athar mwisho wa kufa kwake, mkewe yuko pembeni, anamwambia mkewe, anamwambia Bilal, wa musibata, wa musibata, ni msiba ulioje siku ya leo unaondoka Bilal. Kaambia la, bal quli wa farhata, wa farhata, sema furaha iliyoje leo, usiseme msiba, hamna msiba hapa. Ghadan alqa alahibba Muhammadan wa sahba, kesho nakutana na wapenzi wangu Muhammad na masahaba zake. Ikhwata al-iman, mifano ya mapenzi ya sahaba ni mingi, lakini kwa sababu ya wakati insha Allahu taala tutafikia hapa, na Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi ya kumpenda yeye na kumpenda mtume wake, atufufue pamoja na watu wema siku ya Kiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Wassalamu alaykum.